Kwanza tuangalie Simba Yanga.
Yeah,
Wengi ambao walipiga simu hapa ambao tuliwapa nafasi wanasema kocha Zoran Maki alianza na kikosi kizuri ambacho kiliwakamata Yanga kipindi cha kwanza, lakini akaja akafeli kwenye kufanya substitution dakika 45 za kipindi cha kwanza.
kabisa.
Unadhani hawa waliotoka Chama, Mkude na Kanuti ndo walikuwa wameushika ule mchezo?
Ni wanachozungumza ni jambo sahihi kabisa. Ukiangalia kwa mfano Simba katika kipindi cha kwanza kwa uwepo wa Clatous Chota Chama, unaweza ona Simba ilikuwa comfortable na mpira ikiwa na Chama. Maanake Chama unaweza ukaona katika kipindi cha kwanza vision yake uwanjani, lakini accuracy yake uwanjani inaweza kuwa ina matunda kwa upande wa klabu ya Simba. Ukiangalia hata bao la kwanza la Simba ambalo alifunga Pape Ousmane Sakho ni accuracy nzuri ya kwake Clatous Chota Chama ambayo iliweza kuhadaa walinzi wakati wa Yanga na ikafanikiwa kuweza kupata bao, na ndio maana nikasema Simba ilikuwa comfortable ikiwa na mpira Chama anapokuwa uwanjani, lakini maanake Chama na vitu zaidi ya kimoja moja na kuofa kuwa na usaidizi mzuri wa pasi za mwisho, kitu ambacho kinatoa chance kubwa, na ndio maana unaweza kuona mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika timu ya Simba walikuwa bora kushinda Yanga kuanzia nafasi utengenezwaji, maanake Simba wali create chance sita, on target zilikuwa nne na off target zikawa mbili, na walipata bao moja, wakati Yanga ujenzi wa mashambulizi yalikuwa ni machache, maanake walipata mashambulizi mawili tu ya on target moja na off target moja. Lakini eneo la katikati ya uwanja waliweza kumiliki kwa asilimia kubwa klabu ya Simba. Possession katika hafu ya kwanza ilikuwa asilimia 57 dhidi ya 43 kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo ilikuwa bora, lakini pili Simba ilikuwa comfortable nyuma ya mpira. Kwa nini? Kwa sababu mtu kama Sadio Kanouté alikuwa aggressive katika eneo lile. Maanake Kanouté moja ana uwezo mkubwa wa kufanya marking, lakini ana uwezo mkubwa wa kunusa harufu ni hatari katika eneo la nyuma. Ndio maana kwa muda mwingi aliwapa nafasi mabeki wa Simba, hasa center back Mohamed Ouattara sambamba kabisa na beki wengine akiitwa Joash Amini Inonga Baka Varane wakawa huru sana. Kwa hiyo ilikuwa bora katika eneo hilo, na unaweza kuona kwa upande wa Kibu Denis alitoka naye ambaye kwa Kibu upande wa kushoto Simba Kibu alimsumbua mno Juma Shaban na alimfanya asipande mara kwa mara katika eneo la mbele. Kwa hiyo unaona sababu alizofanya zote tatu, kumtoa Chama, kumtoa Sadio Kanouté, kumtoa Kibu kushoto ambaye alikuwa akimpa wakati mgumu Juma alikuwa apande mara kwa mara, hata Mkude baadaye, lakini hasa ujenzi ulianza kuharibika pale alipotoa watu watatu ambaye ni Chama, lakini Kanouté na Mkude.
Mkude?
Maanake Simba kitu ambacho na struggle nacho ni kukosa kiungo asilia mkabaji. Sasa kwa upande wa Kanouté alikuwa akifanya kazi zote mbili, anakuwa na uwezo kunusa hatari, kuweza kuwamaka akina Ouattara, lakini kuweza kuipatia timu mbele. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa Kanouté kutoka kwake ndo hasa ilianzia pale shughuli kuharibika upande wa klabu ya Simba.
Haya, kwa upande wa Yanga watu wanasema pia kocha alikosea kupanga kikosi, wachambuzi wa mambo lakini mnasemaje? Sijui wataalamu wetu akina Geoffrey Mwamnyanyi wanasema Faridi Musa na Aziz Ki ni kama vile walikuwa nyongeza ambayo haina maana yoyote kwenye kipindi cha kwanza, kwa maana ya kucheza kwenye zile wings mbili.
Unajua, kabla ya kuanza kupanga kikosi, Musa, walimu huwa wanajaribu kufanya pre-analysis ya mpinzani wako anaweza kuja katika mfumo gani, na kinachofuata unaweza kuwa unajaribu kuona kubashiri kwa kadiri ya michezo ya hivi karibuni mwenzio amechezaje.
Ndio.
Nafikiri Mwalimu Nabi kama tulimwangalia kwenye mchezo wa mwisho aliocheza dhidi ya Vipers, pamoja na mambo mengine, timu ilikuwa inaonekana haiko fiti kwa maana ya utimamu wa kimwili. Na unajua ukishakuwa hauko timamu kimwili, maana yake technically kiufundi lazima utapoteana kuna baadhi ya maeneo, kwa sababu mwili ukichoka, ile hali yako ya usahihi wa kutenda inapungua. Kwa alichofanya Mwalimu Nabi, aligundua kabisa kwamba Simba kwa jinsi walivyocheza, walivyoonekana wakicheza na St George Ethiopia, na kwa utajiri wa viungo ambao wamekuwa nao, bila shaka Simba watatumia eneo la katikati ya timu yao, katikati ya kiwanja kama silaha yao ya kwenda kuwaadhibu. Na ili kuweza kupata huo uwiano, lazima angalau uwe na viungo wengi ambao watakusaidia kuweza kutengeneza numerical advantage, upate faida ya kuwa na idadi kubwa ya watu ili uweze kuzuia njia ambazo watazitumia wao. Na uwepo kwa mfano wa mtu kama Clatous Chota Chama, ili uweze kucheza na mtu kama Chama unahitaji kufunga njia za mikimbio na njia za kupigiwa pasi.
Ndio unaweza, kwa sababu Chama kwa maana ya kukutana kimwili mwilini physically, yeye si mtu mzuri sana kwenye hilo eneo. Kwa hiyo alianza na Aucho, akaanza na Sure Boy, akaanza na Azizi, akaanza na Faridi. Lakini kazi ya Azizi haikuwa kama ambavyo alimchezesha kwenye second half. Kazi ya Azizi kwenye kipindi cha kwanza alikuwa amemweka pembeni ili aongeze namba timu ikiwa inashambuliwa kuja kuziba hiyo mianya. Kwa hiyo kwa maana ya kipindi cha kwanza Nabi alikubali Simba wachukue mchezo, yeye areact kutoka baada ya kuwa wamenyang'anya mpira. Na lengo lake kufanya hivyo, nafikiri alikuwa anafikiria kwamba akishanyang'anya mpira atumie mwendo wa Fiston Mayele, zipigwe pasi ndefu ili aweze kwenda kuidhuru defense line ya Simba. Sasa challenge ambayo aliipata, alikuja kushindwa kwa sababu alijikuta Juma Shabani, kama ambavyo amesema Simba Uranga, Juma Shabani hawezi kusogea juu sana mara nyingi, wala Kibwana hawezi kusogea juu sana mara nyingi, kwa sababu Pape Ousmane Sakho alikuwa anaweza kutumia hizo nafasi au akakimbia kukati in kuongeza namba kwenye eneo la 14 la Yanga, wakati Kibu pia anaonyesha uhatari wa aina hiyo hiyo. Kwa hiyo akajikuta ule mpango wa Aziz Ki kuwa ni mtu ambaye anaweza akachezesha timu kutokea pembeni, kwa maana akitegemea apige mpira mrefu kwa Fiston Mayele, haufanyi kazi tena. Azizi akawa anarudi eneo la katikati, anaanza kuchukua mipira pale, distance ya kutoka katikati mpaka golini ikawa inafanyaje, imeongezeka, imekuwa kubwa. Na kwa mchezaji kama Aziz Ki, kwa tabia zake za kuliona goli na kutengeneza nafasi na kufunga, ukimpa distance ya kukimbia kwa muda mrefu, kwa maana ya kama mita 50, alafu ndo aenda akafanya maamuzi, huwa wanakosa ile tunaita speed reaction yake. Yaani ile unafika unataka kufanya maamuzi, mwili tayari umeshaishiwa energy yake. Kwa hiyo akajikuta yuko mbali na goli, maamuzi ya kumchezea Fiston Mayele yanashindikana kwa sababu Fiston akawa sasa yuko marked na watu wawili, Watara pamoja na Inonga Baka.
Wawili, Inonga.
Na mpira wakinyang'anya Watara na Inonga Baka wanageuka kuwa playmakers. Wanaamua kutupa mipira mirefu ama iende kwa Sakho au kwa Kibu Dennis, na ama wakiamua kuona timu kwa mfano Yanga wakireact kutoka kwenye mstari wa katikati au wakianza kupress kuanzia juu, Henock Inonga Baka pamoja na Watara walikuwa wanaamua kudrive wenyewe.
Dennis.
Wanatoka kwenye eneo lao la D ya 18 wanasogea mpaka eneo la katikati. Na ndio unaona mara nyingi Chama alikuwa anapokea mipira. Ndio maana defense line ya Yanga ikawa muda wote haipumui, inazidiwa. Sasa ili kutengeneza angalau nafuu ya kutokushambuliwa sana, Yanga wakaanza kucheza kutafuta kutengeneza nanili offside trap ili Simba waingie kwenye huo mtego wa offside trap. Simba wachezaji wenye kariba kama ya Clatous Chota Chama wakagundua huo mtego kwamba okay, tukienda watengeneza hiyo offside trap ya kukimbia mara nyingi. Kwa hiyo Chama akaua kucheza kama namba 10, akacheza kama anatokea namba 7. Ndio maana uliona ile pasi ya goli ambalo alitap in ni Pape Ousmane Sakho, Chama alikuwa amecheza kutokea pembeni, anachukua mpira haja drive hata mara mbili, Sakho anamuonyesha kwamba anakimbia kutoka pembeni naingia ndani, ilete kwenye eneo hili. Wakati Kibwana Shomari alikuwa anafikiria na mimi sorry, yani Kibangala pamoja na Dickson Job wakawa wanaondoka kwenye lile eneo ili watengeneze offside trap.
Job.
Wakati wanaondoka kwenye eneo ili watengeneze offside trap, Kibwana Shomari akabaki kachelewa kufanyaje, kuondo, akamplay onside.
Amemplay onside.
Akatumia advantage hiyo Pape Ousmane Sakho, na unaona anavyofunga goli Sakho. Alichofanya Djigui Diarra wakati ule mpira anauona kabisa kwamba sasa hivi hawezi kuukuta kwenda kuucheza ukiwa hewani, akaamua kusogea kidogo ili ampunguzie nafasi Sakho, akijua kwamba Sakho atauua ule mpira ili akishauua yeye aongeze hatua kadhaa afiche, apunguze goli.
Sako.
Lakini wakati anafikiria hivyo, Sakho akawini mawazo yake, akaona okay, nikiua huu mpira hapa atasogea, nitashindwa kufanya chochote. Akautap in pale pale moja kwa moja. Kwa hiyo Djigui Diarra wakati mwili wake na akili vinajiandaa Sakho auue ili asogee, yeye akautap in. Ndio maana uliona alichelewa kwenda hewani kuweza kucheza ule mpira. Kwa hiyo huo ulikuwa mtego wa Yanga wameutengeneza kwa Simba, lakini haukufanya kazi, badala yake ukafanya kazi kwa Simba. Sasa Simba ambacho walifanikiwa na ambacho nafikiri ndicho uhai wao mpaka sasa hivi ni uwepo wa Sadio Kanouté. Sadio Kanouté watu wengine wanaweza wakamuona kama vile ni mchezaji ambaye labda anakimbia kwenye kila eneo kama vile hatengenezi mpango wote. Lakini kama kuna mchezaji ambaye anakaba kwenye maeneo mengi, Basi Sadio Kanouté anafanya hivyo. Sadio Kanouté ukimwangalia mara kadhaa unamkuta anakaba, anaenda kwenye eneo la kufanya pressing la 14 ya uwanja kwa timu opponent, wakati yeye anaweza kucheza, anatakiwa kucheza kwenye eneo la namba 6. Kwa nini anafanya hivyo? Ni kwa sababu ana react kuanza kukaba mara zote ambapo mpira umefanyaje, umepotea. Na ndio challenge ambayo Simba wanaipitia. Kwa mfano, Simba wana Victor Akpan ambaye wamemsajili kutoka Coastal Union, wana Sadio Kanouté, wana Mzamiru Yassin, wana Jonas Gerard Mkude, alafu wanaye
Mzamiru, Nasoro, Kapama,
na Nasoro Kapama. Lakini ukiwaangalia wachezaji hao wote, Nasoro Kapama, Kanouté, Mzamiru Yassin, Victor Akpan, wote hawa ni box to box.
Mkude,
Yaani hawa wote wanavyozungumza wote ni box to box. Mkude ni holding midfield. Yeye tabia zake za asili za kukaba sio kubwa sana kuliko tabia zake za kusambaza mipira na kutuliza timu. Kwa hiyo ili upate ufanisi wa Mkude unahitaji mtu ambaye atanyang'anya mipira, alafu anakuwa yeye ni first option ya kupewa ule mpira, alafu yeye ndo aanze kusambaza hiyo mipira. Sasa alikuwa anaweza kufanya hiko kitu wakati Sadio Kanouté yupo, kwa sababu Kanouté alikuwa anaingia kwenye njia zote za hatari ambazo Yanga walikuwa wanakuja nazo.
za hatari,
Sasa kwa upande wa Yanga Afrika unaona alikuwepo Ali Daucho, Sure Boy, Faisal pamoja na Aziz Ki pamoja na Farid ambao walikuwa wanarudi kama vile viungo, lakini wanaanza kutoka kwenye eneo la kiungo ushambuliaji.
Sure Boy, Faisal na Aziz Ki,
Sasa Khalid Aucho anafanana sifa na Jonas Mkude.
Mkude
Sifa moja ya Aucho ni kwamba anapiga pasi ambazo ni nyingi ni accurate, lakini hana mwendo. Mpira ukipigwa nyuma ya mgongo wake kutana kuanza kufanya marking kwake ni changamoto. Ndio maana uliona alikuwa anacheza foul kwa sababu kila akizunguka anapita nyuma mgongoni Pape Ousmane Sakho au anapita mgongoni Kibu Dennis.
Alikuwa anacheza sana faul.
Sasa hao watu wana pace au wanapita Chama, wana pace alafu wana hizo skills. Kwa hiyo akijaribu kutaka kufanya marking anajikuta kashachelewa, anafanya foul. Kanouté, ndio maana uliona Kanouté amepata yellow card, Aucho amepata yellow card.
na Aucho,
Kwa nini Kanouté alipata hizo yellow card? Ni kwa sababu Mkude alikuwa hafanyi kazi ya msingi ya kumsaidia kutengeneza hiyo balance ambayo ilikuwa ni double pivot kwenye eneo la kiungo. Anajikuta yeye anafanya kazi zote kwenye maeneo yote. Sasa migongano ya Kanouté, kwa mfano, nitakupa kazi wewe ufanye kwa mfano tathmini. Akicheza Sadio Kanouté na akicheza Victor Akpan tangu akiwa Coastal Union, JKU na maeneo mengine, angalia akiwa anaenda kunyang'anya mpira, utagundua fouls nyingi anazozicheza Victor Akpan zinakuja kutokea nyuma, kwa maana ya obstruction kutokea nyuma. Fouls nyingi anazozicheza Sadio Kanouté zinakuja kwenye eneo la ubavu wa mpinzani. Maana yake ni kwamba speed reaction, maamuzi yale ya kwenda haraka kwenye kuintercept mipira, Kanouté ni mzuri zaidi kuliko Victor Akpan. Sasa challenge inakuja hapo kwenye hilo eneo. Simba hawana kiungo mkabaji pase, defensive midfield.
defensive za midfielder.
Lakini alipokuwa anacheza Kanouté alikuwa anajaribu kutengeneza balance ya 50 kwa 50 kwenye kukaba na kushambulia. Yanga wakawa wamesubiria huo mtego wa kusubiria wanyang'anye mpira na wafanyaje, waanze kufanya reaction kutumia Fiston Mayele. Wakajikuta wamezidiwa hiyo energy ya kuvurugiwa mipango na Sadio Kanouté. Sasa kazi ya Aziz Ki ikawa imekufa. Kazi ikawa imebakia kwa Bangala, Faisal, wanatakiwa wa track waweze kufanya marking huku nyuma. Ikawasumbua, ndio maana Simba wakawa wametangulia kufunga goli. Challenge iliyokuja imekuja kwenye substitution ambayo amesema Simba Uranga,
Kipindi cha pili
Kwenye mabadiliko hapo.
kwenye mabadiliko aliyofanya imekuja kwa mwalimu wa Simba. Sasa inaweza kukufikirisha mambo kadhaa hapa Musa Kawambo. Aliyetangulia kufanya substitution alikuwa ni mwalimu wa Yanga Africa.
Ambaye ni kocha Nasreddine Nabi kwa kumtoa Faridi.
Nani kocha Nabi.
Na Sure Boy
Akamtoa Farid, akamtoa Sure Boy, akaingia Bernard Morrison, akaingia Jesus
Ndio.
Moloko
Morocco.
Moloko.
Kwa nini Nabi alifanya hiyo substitution? Aligundua kazi aliyokuwa anatakiwa kuifanya Aziz Ki pamoja na Farid Musa haikuwa na msaada kwa Fiston Mayele, kwamba awatanue wale watu wa pembeni, kwa maana awafanye awape ubize, ampe mbize Mohamed Hussein pamoja na Israel Mwenda ambao alikuwa anapanda kipindi cha kwanza, ili Enoki Inonga pamoja na Mohamed Ouattara watanuke kuwasaidia hawa fullbacks pembeni, Fiston apate nafasi ya kufanyaje,
Mohamed Hussein Israel ambao alikuwa anapanda sana kipindi cha kwanza.
ya kupita katikati
ya kuweza kupita katikati yao. Alivyoona kazi hiyo haijafanyika, akaamua kubadilisha mpango. Akamuingiza huku Bernard Morrison, akamwambia wewe kimbia kwenye touchline, kwa maana ya mstari wa pembeni.
Ndio.
Morocco kimbia kwenye touchline ili kuweka distance kati ya fullbacks pamoja na center backs wa Simba.
na Moloko
Yaani Mohamed Hussein na Ouattara ama Inonga pamoja na yule Israel wasikae karibu karibu.
Ndicho alichoamua kukifanya.
Alichoamua kukifanya.
Aliamua kumchukua Israel Mwenda akamwambia kaa kwenye touchline, alafu akamwambia Mohamed Hussein kaa kwenye touchline, alafu akabakia hawa wawili hapa, Watara pamoja Mayele anawafesi watu wawili.
Ndio. Kwa hiyo Mayele akawa na wafesi hivi watu wawili.
Maana yake ni kwamba hata katika kipindi hicho kati anawafesi watu wawili ilikuwa ni ngumu kwa Mayele kufanyaje kupita. Anamwambia sasa Aziz Ki, rudi ucheze nyuma ya mshambuliaji, kwa sababu wewe una uwezo wa kupunguza.
Atoke pembeni kule.
Wakiwa wamebakia watu wawili hawa, maana yake itakuwa ni kama vile 2 against 2.
One. 2 against 2. Kwamba umeongeza idadi ya mchezaji, badala ya kusimama Mayele peke yake wanakuwa wawili.
Ehe. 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 Lakini anaongeza hiyo idadi ya mchezaji kwa mfumo wa nafasi, kwa sababu anacheza nyuma ya Fiston Mayele. Kwa hiyo ili Enoki Inonga Baka aweze kumkaba vizuri na aweze kublock mipira, lazima aende akaintercept mipira ambayo ataicheza Aziz Ki. Ukishaenda ukapunguzwa au ikapigwa pasi kwenye njia, maana Fiston Mayele anakimbia na 1 against 1 ambayo ilikuwa ni na Watara. Sasa challenge ikaja hapo kwa Simba. Mwalimu wa Simba huyu wa Yanga Nabi ameitanua Simba kwenye eneo la pembeni kwa Simba ili Mayele apate nafasi nzuri kwa kuchezeshwa mipira na Aziz Ki. Mwalimu wa Simba akaenda akapunguza nguvu ya eneo la marking ambayo ilikuwa inafanywa na Sadio Kanouté, ambaye ndo alikuwa anawanyima uhuru kina Khalid Aucho kuweza kupiga pasi na kina Sure Boy.
Na kina Ki.
Kwa hiyo alivyomuondoa tu Sadio Kanouté, automatically hakuna mtu mwingine, kwa sababu Mkude sio mzuri kwenye kufanya marking, yeye anasubiria holding, yeye akamtumbukiza Mzamiru, Mzamiru ambaye kiuchezaji hana nidhamu ya kubakia kwenye eneo la kufanya marking, kwenye eneo la kuilinda nani backline yake.
Akambukiza Mzamiru.
Sawa, subiri kwanza hapo hapo. Mvinyo Geoffrey Mwamnyanyi, utapata wapi madini haya zaidi ya 107.3 UFM? Shukran sana msikilizaji ambaye unaendelea kutuma ujumbe wako hapa kupitia nambari yetu ya 0621 107 107. Taruhusu pia simu kupitia nambari 0677 065648. Umesikia uchambuzi huo wa Geoffrey Mwamnyanyi, lakini Mohamed Simbaoranga naye pia amechambua dabi ya Kariakoo kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mwamnyanyi kashapindua, tupo kwenye kipindi cha pili kuangalia yale mabadiliko ambayo yamefanyika. Unasemaje?